Alini surprise tu akaniambia, mdogo wangu, hebu tufanye kitu.
Okay.
Kwa hiyo tulipofanya baadaye ndo akanisikilizisha kitu alichofanya Q Chief. Kwa hiyo mimi kwangu nilikuwa najaribu kuangalia kwamba huyu kaka ameniamini vipi kuniingiza katika hii nani, lakini nashukuru Mungu baadaye Baisa alinipigia simu akaniambia, "Aisee, hichi kitu ulichofanya ni kikubwa sana, inabidi tufanye kitu."
Si ndio?
Alright, na ndo kinatoka.
Taarifa zilizokuwa zimenifikia mimi zilidai ya kwamba hii ngoma ilikuwa ni ngoma ambayo walitakiwa kufanya Busy Babylon na Q Chillah, lakini Man Water ni kama akapendezwa kuona kwamba wewe unaweza ukajoin kwenye hii ngoma pia, na ilitakiwa iwe ni collab ya mtu tatu, lakini ni kama Savimbi Q Chillah yeye hakupendezwa uwepo wako, ni kama ulinyoosha sana, akawa anatamani kama mbona ingekuwa goma fulani la Busy Babylon na Q Chillah tuwe mtu mbili tu, na hiyo ikapelekea wakati mnaenda kushoot video hii jamaa kutokea location, kwa mkampunguza ibakie kuwa collab ya mtu mbili.
Yeah. Of course. Unajua mimi kwa kipindi kile nilikuwa sielewi nini ambacho kinaendelea.
Yeah.
Nilikuwa ni mtu ambaye yani ndo career yangu inaanza, lakini pia nilikuwa sijui yani nadhani ni Mungu mwenyewe alipanga hicho kitu kutokea. Kwa hiyo hata mipango ilivyokuwa inaenda mimi nilikuwa naona, kwa sababu baada ya kufanya tu hiyo chorus, Baisa alinipigia simu akaniambia, "Aisee, bosi wangu ambaye ndo alikuwa na manage na Baisa kipindi hicho anataka kukuona, amefurahi sana kwa kitu ambacho amekifanya." Kwa hiyo mimi baada hapo nilionana naye, ndo alikuwa Zizu Entertainment. Kwa hiyo tulianza hapo kufanya na kazi na Zizu, na mimi ndo ilikuwa mwanzo wa kuanza career yangu, yani mwanzo wa career yangu. Kwa hiyo mimi kwa kipindi kile nilikuwa naona haya mambo yanatokea tu, na hata tulipofika location mimi nimefika, tulikuwa tunamsubiria Q Chief afike. Kwa hiyo alikuwa anampigia simu, tumempigia simu sana lakini hakufanikiwa kutokea. Kwa hiyo tukaamua tufanye video. Video ikafanyika na ikatoka, na John Karage akaona kwamba haikuwa na haja kwamba video tumefanya watu wawili alafu Q Chief hayupo kwenye video, iwepo verse ya Q Chief. Walichofanya pale pale ilipoishia nani ndo video ikaisha.
Ikaisha hapo hapo.
Kwa hiyo
Kwa pale mbele kule ilikuwa inaendelea, kulikuwa kuna verse ya Savimbi
ilikuwa inaendelea verse ya Savimbi kule mbele, na hata audio ukisikiliza ipo verse ya Savimbi ya.
Pesa vyema.
Oya.
Wakati umeambiwa kwamba pita hapa, ukapita, ukaambiwa sasa hii chorus aliifanya Savimbi, ukasikilizishwa, ulijiona bado una nafasi ya kukaa pale wakati umesema kwamba ndio kipindi ambacho uko ndo umeanza kujitafuta na kujipata pale?
Kiukweli nilikuwa naona kwamba unajua mimi na Man Water kulikuwa kuna chemistry fulani ambayo yani alikuwa kama kakaangu, kwa sababu alikuwa anapenda kwa kitu ambacho nakifanya. Na kwa kipindi kile nadhani ilikuwa ni ngumu sana kwa yeye, hata najua kama producer kuweza kufanya kile kitu alichokuwa amekifanya, kwa sababu mimi nilikuwa kama alikuwa anaona kwamba why not huyu dogo mbona anajua sana na kuna kitu kakifanya kikubwa sana.
Yeah.
Kama ingelikuwa producer mwingine angesema, ah bwana, unajua mwisho wa siku Savimbi ni Savimbi au vipi bwana, ah huyu dogo kama vipi namna gani vipi.
Yeah.
So kitu alichokifanya kiukweli alifanya kitu kikubwa, na mimi hicho kitu na appreciate sana mpaka leo. Naona kwamba brother alinipa nafasi kubwa ambayo mimi ilikuwa ni mwanzo wa safari.
Hiyo haikuharibu ushikaji au urafiki wa wewe na Savimbi baadaye?
Hapana, afu huwezi amini, yani ni brother yangu, mara nyingi tunakutana na hata tukikutana huaga hilo jambo hata tulizungumzia cha kushangaza.
Du.
Yani huwezi amini, yani tukikutana, yani tunakuwa yani mimi kwanza sifikirii wala siwazi wala sijawahi kufikiria kwamba Savimbi anaweza yeye akawa anachukia hiyo kitu.
Tutakuja kuendelea, tutakuja kuendelea.
Ndio. Oya, tunaenda break washikaji zangu, tukirudi bado tuko na Steve RnB humu ndani leo. Mastori ni mengi sana, tunapiga ya kisasa na ya kizamani kwa sababu yeye amejawa na story nyingi. Nilikujuza mwanzo kwamba brother yupo kwenye game kwa zaidi ya miaka 7, 8, 9, 10.
Yes.
Kwa hiyo muziki anaujua.
Mno.
Hii ni Planet Bongo washikaji zangu, unaisikiza live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Tumekubaliana kwamba mastori mengi sana yabidi yaendelee. Leo tunaigeuza Jumatano kuwa Alhamis, lakini pia tunaifanya Jumatano kuwa heshima ya Bongo Flava, ila heshima bado iko pale pale kwa sababu Ijumaa ndio utaratibu wetu. Ila siku ya leo pia tunahitaji kumezeshwa madini mengi sana ya huu muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tuko na bingwa ambaye pia ameshafanya aina tofauti tofauti za huu muziki wa Bongo Flava.
Yes.
Kuna time kashapiga maregerege fulani hivi, unajua ile jambo jambo unalijua wewe.
Sweet, sweet, sweet Reggae fulani hivi ambayo tunaitumia sana Ulaya.
Sijui unanielewa.
Hivi taarifa si uoga unapata eh?
Yeah.
Kwamba Ulaya jambo jambo bwana inatumika sana.
Yeah, of course ni nyimbo ambayo yani kwanza unajua reggae music ni nyimbo ambazo wanapenda sana wazungu, umeona.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilipoweka pale jambo jambo ni kama vile nimesisitiza kwamba oya, this is Tanzania bro.
Sure.
Yeah.
Nataka tuongee kitu kimoja brother. Wewe umekuwepo sana kwenye hii game kwa kipindi hiyo hadi sasa hivi.
Yeah. Okay.
Kipindi unaanza na Matabasamu, ngoma mengi sana hapa kati umepiga. Ni moja ya watu ambao pia umefanya ngoma zaidi ya mbili na Albert Mangwair.
Ndio.
Nataka unipe story ilikuwaje hizo baadhi ya ngoma ambazo ulifanya naye na ilikuwa rahisi kiasi gani kulink up na kufanya naye madude hayo mengi. Nasema hivyo kwa sababu wewe ni moja ya brothers ambao umehusika kwenye ngoma nyingi sana za wasanii wa hip hop. Yaani wasanii wa hip hop walikuwa wana uhitaji sana wa chorus yako, that's why wakawa wanakutumia sana.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa umejiwekea ka utaratibu wako kwamba ni mimi ukiwa na ngoma yako lazima uniwaze.
Unajua like naweza nikasema kwamba mimi kwanza aina ya mziki ninayofanya, R&B ni mziki ambao unaingia kwenye hip hop. Unajua, na ndio maana unakuta kuna wasanii wengi pia wanafanya R&B hip hop. Maana yake kuna hao kina Mary J wanafanya hizo, unajua kwenye yale zile beat za hip hop unakuta mwanadada anapita nini anapita. So hivyo ni vitu ambavyo R&B vina dominate sana kwenye hip hop.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii wengi kwa kipindi kile walikuwa wanashindwa kupiga chorus kali kwenye beat ngumu za hip hop. Hicho ndicho kitu ambacho mi nadhani niliwin kwa kiasi fulani, kwa
Sure.
All right.
sababu watu wengi walikuwa wanapata yani ukimuita msanii wa kuimba kwenye studio alafu amewekewa beat ya hip hop, kuweka chorus sometimes inamjia ngumu mpaka apate vinanda vilaini na vitu kama hivyo.
Inamshinda hiyo.
So mi hivyo ni vitu ambavyo ni skills ambazo nilikuwa nazo tu. Kwa hiyo nilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa halinipi shida. Nikifika studio, nikisikiliza beats najua huyu jamaa nini anahitaji.
Yeah, okay.
So hiyo ni kitu ambacho mimi kilikuwa kimenipa time hata kufanya kazi kubwa na kina my brother Albert Mangwair. Nakumbuka nilivyoingia Zizu baada ya kufanya Tabasamu na Mr Blue, na alivyosikia nyimbo zangu mbili tatu kama One Love, akanifuata akasema, da ise wewe, yani wewe nikikukamata. Sasa tuka baada ya hapo tukajikuta tuko lebo moja, kwa hiyo ikawa sasa ni muda mzuri wa kuweza kufanya.
All right.
Kwa hiyo tukafanya kazi nyingi ya.
Tubaki kwa Ngwea hapo hapo. Ngoma yako Tupo Juu umemshirikisha Albert Mangwair na ipo kwenye album yake Nge, namaanisha.
Yeah. Yeah. Nge, yeah.
Tufahamu kwa nini ilikuwa hivyo na ilikuwaje utaratibu wa kufanya kazi na Zizu Entertainment na ya P-Funk Majani, namaanisha Bongo Records.
Yeah.
Utaratibu wake ulikuwaje na kwa nini ngoma ilikaa kwenye album ya Ngwea?
Bongo Records. Nadhani at that time Ngwea alikuwa chini ya Zizu Entertainment.
All right.
Kwa hiyo ile katika album ambayo amefanya Nge, kuna ngoma ambazo amefanya nje ya Bongo Records.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa nadhani ni sehemu ya yeye kufanya kwa sababu pale ni nyumbani. Nadhani kwa hiyo Tupo Juu ni ngoma ambayo kwanza, of course Tupo Juu ni ngoma kwanza chorus ilitakiwa afanye Bushoke.
Oh.
Oh.
Ya, afanye Bushoke. Lakini kwa kipindi kile waliangalia wakasema, unajua Steve sasa hivi yuko kwenye peak na nini, alafu kuna vitu fulani ambavyo tunahitaji kutoka kwa Steve. Nadhani akifanya Steve itakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi nikapigiwa simu siku hiyo, nikaenda pale Bongo Records. Nikakuta wapo pale nani P-Funk Majani, yuko Albert Mangwair, umeona yuko brother Squeezer, na producer alikuwa Q,
Producer Q.
producer Q ndo alikuwa amekaa pale kwenye mashine. Basi nilipofika tu akaniambia, bwana oya bro, brother, hapa tunahitaji chorus yako. Kwa hiyo tukafanya ile ngoma Tupo Juu.
Si ndio?
Ilikuwa ngoma ya nani? Ya kwako au ya Ngwea?
Of course ilikuwa si, haikuwa ya kwangu, ni ngoma ambayo ilikuwa tume, yani kama vile tume, kwa sababu pia nayo ilikuwa kwenye album, yani kama tumefanya pamoja.
All right. All right.
Like ilikuwa kwenye album ya Ngwea, ilikuwa kwenye album yangu, ilikuwa kwenye album ya Squeezer.
Oh, okay.
Yeah.
Nataka tuongee kitu kimoja. Kuna ngoma moja ambayo vijana wengi sana wakishakuwa tayari wameshapitia Fulani akajiona kwamba sasa hivi yupo kwenye comfort zone fulani ya kurelax, kuenjoy. Caption zao mitandaoni kwa utakuta peace to my mama, peace to my fan. Unajua hata bila hela nikiwa na love bado tuko pamoja.
Peace to
One Love, moja ya ngoma kali sana honestly. Ni ngoma ambayo inaishi. Ukisikiliza unaweza kusema ni kama dude fulani ambalo kila mwaka huwa unaenda kulirudia studio afu linatoka tena. Unajua vile.
Inatoka tena. For real, for real.
Nataka uniambie ilikuwaje that time unaandika One Love. Ulikuwa umekutana na story ambayo kuna wana ambao walikuzingua sana, ndio maana ukaona kwamba mimi hata bila hela ila nikiwa na love ya washikaji zangu inakuwa fresh.
Washikaji.
Unajua One Love ni kipindi kile ambacho nimeanza kufanya Tabasamu, alafu nimeingia kwenye lebo ya Zizu Entertainment, nikakutana na changamoto moja. Changamoto nilokutana nayo kwa kipindi kile, wasanii wengi wa kuimba walikuwa wanaimba miziki ya aina ya zuku.
Yeah.
Sasa mimi nilipokuja na style yangu ya R&B ile ambayo nilikuwa nafanya, nilikutana na changamoto sana za kwenye especially za wadau, unajua wa mziki. Wengi walikuwa wanaona kwamba da bwana we brother, unajua hii style yako ya kuimba hii bwana, hii itakuwa ngumu kwenye biashara, vitu kama hivyo nini, unaona wewe unajua, hebu imba zuku, umeona bwana, imba mziki fulani hivi, umeona. Kwa hiyo kuna vitu fulani vilikuwa vinaendelea kwenye game. Watu wengi walikuwa wanataka sana kwenye biashara mziki fulani hivi. Kwa hiyo mimi nilipofika studio siku hiyo, Zizu kaniambia, kani address, kaniambia sikiliza, nenda studio, nenda kafanye nyimbo au vipi, lakini kama nilivyokuambia fanya nyimbo ya kibiashara au vipi bwana? Nikamwambia poa. Lakini mimi nilipofika studio nilikuwa niko na C9, nakumbuka niko studio, nikamwambia C9, sikiliza nikwambie, usipige miziki hiyo, nisikilize mimi ninacho, mimi nina feeling nafanya, yani nafanya kitu, nataka kitu cha feeling, kitu ambacho kitakuwa yani cha kwangu.
Ndio. Utakipenda wewe.
Basi tukafanya, tukapata kodi za One Love, nikaa naona sasa, unajua yani kile kitu kikatoka ndani, nikasema kwamba bwana, unajua wherever nitafanya R&B, kama lebo itakataa hii nyimbo, basi mimi nitasema bwana basi, sababu ni kitu ambacho nimekipenda na nimekifanya.
Si ndio?
So nilipofanya One Love, meneja akanipigia, mimi boss akanipigia, Zizu akaniambia, da we dogo wewe, yani we dogo wewe, hebu mtafute baby boy, alafu jioni tukutane, kwa sababu hii nyimbo ndio kitu ambacho nilichokuwa nakitaka.
Ratiba ikabadilika tena.
Ratiba ikabadilika. So ilikuwa ni kwa kweli yani ni kitu ambacho nimekifanya, na tangia hapo sikuwa na wasiwasi kwa chochote ambacho nakifanya, kwa sababu niliona kwamba challenge ni nyingi, lakini wakati mwingine unapoamini kwenye kitu chako unakuwa yeah.
Yeah. It's better.
Ni ngoma ambayo ilikuongezea kitu gani kwa muda ule? Kwa sababu sasa hivi tunavyosema ni ngoma ambayo kama huwa inatoka mpya kila mwaka.
Yeah.
Kwa hesabu za haraka haraka kwa sasa hivi mtu anajua kwamba tukisema hivyo maanake ni ngoma ambayo kila mwaka honest maanake inaweza kuwa inaingiza pesa.
Mi nadhani ni message, unajua message, nadhani watu wengi au wanamuziki wengi wa nyumbani, message zinakuwa ni chache sana.
Sure.
Wengi mi nadhani wanakuwa message zao wanafikisha, lakini kuna kitu ambacho wanakisahau kuongelea kitu tu cha ukweli kwamba upendo ni kila kitu.
Yeah.
So mimi nimeongelea tu nimeongelea kuwa na sijapindisha kwa sababu ni ndo ukweli. So message yangu inabeba vitu vingi sana, kwa sababu kwenye upendo kuna mambo mengi sana. Na hata wakati mwingine mtu hata kujifariji, anaweza akajifariji kwa kutumia One Love, kwa kutumia.
Upendo, yes.
So ni imebeba message kubwa nadhani, ndo maana muda wote imekuwa inakuwepo pale.
Inakuwa hivyo.
Yeah.
Steve, honestly speaking, soko la muziki wa R&B kwa nchi yetu bado kidogo. Yaani ni muziki fulani hivi ambao pesa yake lazima uihangaikie sana ili upate. Ndio kitu ambacho huwa kinapelekea wasanii wa aina yako kuingia kufanya muziki wa live band and stuff kwa sababu yeah.
Mi nadhani kwanza ni kurekebisha kitu kimoja. Mi nadhani hakukutokea watu kuamini, sijui unanielewa, hakukutokea watu mpaka leo kuamini kwamba R&B music ni mziki ambao unauza bongo. Ngoja nikwambie, watu wengi wamekuwa tu waoga wa kuwekeza. Hata wasanii wengi wa R&B tumekuwa tunajipush wenyewe kwa nguvu zetu, yani ile Kwamba oya, yani ni unajua imekuwa imeonekana kama vile msanii wa R&B ni kama msanii wa hip hop fulani hivi.
Alright. Yeah.
Umeelewa eh? Lakini kiukweli ni kwamba ni kwa sababu tumekuwa yani R&B ni mziki ambao umekuwa unahitaji mtu aamini kile kitu ambacho unakifanya ndio utaenda, lakini ni mziki ambao of course yani naweza kusema ni naweza nikasema tu kwamba watu tu hawakuamini kuwekeza kwenye R&B kama miziki mingine.
Sio Steve, sorry.
Kwani
Na sio kwamba tunapingana na wewe. Muziki wa R&B ni muziki fulani mzuri sana na tupo tunaupenda mno na tunaingiaga mpaka kwenye stream zenu kusikiliza na
Ndo nasema yeah.
Si ndio?
kuupakua. Ushanifahamu eh? Ila nimesema kwamba soko lake limekuwa gumu sana. Ni kitu gani hasa ambacho pengine wanamuziki wa R&B mnakifanya hususan wewe kuhakikisha kwamba jamii sasa inawaamini na kuwekeza kwa sababu it's muziki mzuri ile la
Ndo hicho nilichokuwa nasema. As you can see, Steve R&B amekuwa anajaribu kufanya mziki wa R&B kwenye fusion mbalimbali. Umeona eh? R&B ni mziki ambao unaingia kwenye miziki mbalimbali. Umeona kuna ubunifu tu unahitajika kwenye mziki na kuendana na tempo ambayo inahitajika kwenye biashara, ni vitu kama hivyo tu ya message na vitu kama hivyo.
Okay.
Si ndio? Oya, tunaenda break dakika moja. Dakika moja afu tunarudi.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Mama Tunu, Hebu njoo mara moja.
Abe mume wangu. Nakuja, nakuletea maji ya kunawa, usijali.
Mama Tunu, mke wangu, mie nimekupa wewe pesa ugali samaki. Haya hapa ninaona pana kuku, pana mboga, wali na juisi juu. Haumetoa wapi pesa yote iwe ye?
Mume wangu, mimi ninatumia Airtel Money. Kila nikituma pesa natuma bila tozo. Nikitoa pesa natoa bila tozo na kwa gharama nafuu. Kwa hiyo ile pesa ninayokuwa kwenye hii miamala ndio ninanunua mazagazaga yote haya.
Ala.
Kuwa mjanja, tumia Airtel Money na uokoe pesa. Tuma na kutoa hadi shilingi 29,999 bila tozo. Hamia Airtel, tumia Airtel Money.
The feeling of good music.
Disconnect.
Together tunawakilisha.
Kituo chako bora EATV kinakuletea kipindi cha ujenzi. Utafahamu vitu vya kuzingatia kabla ya kununua kiwanja, na kwenye fahari ya nyumba utafahamu jinsi ya kupendezesha chumba cha kulala kuendana na wakati. Ni leo saa 3 kamili usiku EATV pekee.
Shoga yangu, unajua biashara imekuwa changamoto siku hizi. Kasoro kwa Jamila tu.
Kweli shoga yangu, saluni zetu zinatoa huduma sawa, sio kusuka, mawigi, kucha, lakini wateja wanaenda kwake tu.
Angalia ile foleni saluni kwake, wakati huku kwetu kweupe kama unga wa ugali.
Mastaa wote wanakuja kwake.
Bibi we, tulia. Nitakuwa napiga ndele yule kuvuta wateja.
Itakuwa.
Hey, mbona pambe?
Huyu anakuja.
Jamani, nimesikia yote mliokuwa mnasema, wala situmii ndele wala chochote. Biashara yangu naitangaza sana mtandaoni, ndio maana wateja kutwa hawakauki. Siri ya mchezo ni moja, kujiongeza mtandaoni.
Maisha ni data. Hamia Airtel. Airtel, a reason to imagine.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Hiki ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi, haina uduanzi.
Hii ni Planet Bongo.
Planet Bongo.
Mercy, please.
Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam 88.1. Washikaji zangu tunasikilizana pale Bukoba pia kupitia 90.1. Ambia nao kwamba pia Iringa Tanzania tunasomeka hapo kupitia 90.9, kama vile ambavyo Rock City Mwanza anatusoma sasa hivi kupitia 92.1. Sikia Nairobi pia tunasomeka hapo kupitia 94.7, wakati ambao Wakenya wanaendelea kuandamana Redio pia inabidi ziwe sauti ziwe juu kidogo, mnaburudika kidogo afu mnaendelea na jambo lenu. Kama vile ambavyo Uganda sasa hivi pia wanatusoma hapo kupitia 99.0. Ambia nao kwamba sisi wenzako tunajichimbisha saa 10 kamili gado Planet Bongo kwa hewa. Steve RNB tuko naye hapa. Mzee wangu, kuna namna ambayo wametokea vijana wengi sana wameenda kama yeye ndo King of RNB, Ben Pol amejiita hivyo. Jux pia anasema yeye ndo King of RNB, King of Hearts. Ni kama Steve RNB, ile crown yako ya kuwa king wa R&B uliwa bless wao?
Mi siwezi kuzungumza kuhusu hilo sana. Nadhani mziki wenyewe utajieleza. Unajua kuna vitu vingi sasa hivi hatuwezi kugombania hicho kitu kwamba kama ni kitu ambacho yani nani, sasa hivi watu wanaangalia michongo, watu wanaangalia hela, watu wanaangalia mziki wako unaenda vipi. Kuna vitu vingi ambavyo pia nimejifunza especially unajua kwenye nani, kwa sababu kwenye huu mziki, kwa sababu mambo ni kuna vitu vingi vya kufanya especially kwa ajili ya mashabiki. Wanahitaji kuona vitu vingi, wanahitaji kuwa inspired kwenye vitu vyako, wanahitaji kuona jinsi gani unavyoweza kusonga, umepiga hatua.
Yeah.
Kwa hiyo all in all, wao wataona ni kitu gani ambacho Steve RNB anakifanya, lakini mimi siwezi kumzungumzia mtu yoyote kwenye hilo.
Wewe ukiangalia unaona R&B iko mikono salama kwa sasa hivi, kwa namna ambavyo miziki imekuwa ikiwabeba baadhi ya wasanii kupinduka huku kuja huku, wamekuja kwenye piano, wamerudi kwenye kompa. Ni kama miziki sasa hivi imekuwa ikiwaendesha watu, sio watu wanauendesha muziki.
Ni kweli, lakini kwangu iko salama kwa sababu watu wengi ambao wamejaribu kufanya wameweza kuona kwamba wamejaribu kutwist, lakini mi bado nipo na nasukuma gurudumu.
Na R&B yako, which is very good.
Yeah. Mm-hmm.
Rich alikuwa anazungumzia mwanzoni kabisa habari za wewe kuwa bless chorus kali wasanii wa hip hop na akataja wasanii wa kiume sana sana. Mimi nikamkumbuka Datas, ulimchapia bonge moja ya chorus, sogea karibu, unaikumbuka ile bonge moja ya chorus.
Yeah.
Ukiangalia sasa hivi soko la wasanii wa kike wachanaji ambao pengine tunatamani chorus zako zikae mule ni wachache. Unafikiri nini ambacho kinakwamisha kuwepo kwa wasanii wa kike ambao wanachana?
Mi nadhani wasanii ile, yani mtazamo kwanza, unajua wasanii wengi wa kike yani ile ya chane lazima awe mtu fulani anaonekana kama msela msela hivi kama no, ni mtazamo, kwa sababu unaweza yani kipaji cha kuchana ni kipaji and kuwa mwanamke ni pia ni swala lingine.
All right.
Nadhani ule muonekano unaowafanya waonekane kama wanaume si wanaume, wanawake si wanawake, hicho ndo kitu ambacho mimi naona kwao hiyo inawakwamisha sana, kwa sababu unaweza ukachana alafu ukakaa kama mwanamke, kama vile wajifunze waone wenzao kina Nicki Minaj
Kinakwamisha.
Sure.
wanavyowapia na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu mwisho wa siku wewe utabaki kuwa mwanamke na hiyo ni biashara yako, na watu kuna baadhi ya vitu wanataka kuviona kutoka kwako, lakini kitu kikubwa wanataka kuona kipaji chako.
Yes, sir.
Na hicho ndo kitu ambacho nimeona wasanii wengi wa kike wa huku East Africa wanajiportray kama wao ni gangster fulani na nini na nini, lakini mi siamini kwenye hilo.
Gangster fulani hivi.
Si ndio?
Herisha.
Kwa kijana wa sasa hivi, vijana wa sasa hivi hao wanaofanya muziki, ukikaa ni kijana yupi ambaye huwa ukisikiliza una enjoy kwa kile ambacho anakifanya, unajiona kabisa kwamba huyu energy yake inakukumbusha wewe kipindi hiyo, the time ambao unaanza muziki?
Yeah.
Nazungumzia kwa hii new generation ya sasa hivi.
Kuna wasanii wengi, kuna mtu kama Tommy Flavour, anafanya vizuri.
Sure.
Na mi baadhi hata nyimbo zake nasikiliza nazipenda. Yani siwezi kusema kwamba si, yani ni kati ya watu ambao wanafanya, nikisikia nyimbo yake naweza nikaisikiliza nikaona dai bwana, kuna ubunifu fulani udogo kafanya.
Yeah.
Sure.
Yani hicho ndo kitu ambacho mimi na nani, kuna huyo kuna wapo wengi hata Marioo, yani kuna vitu fulani unavisikia unaona okay, kuna ubunifu.
Si ndio?
Yeah.
Vijana hao wakitaka kurudia ngoma yako yoyote sasa hivi inabidi wapitie vigezo gani? Kwa sababu nimeona kuna mangoma mengi yameanza kurudiwa rudiwa sasa hivi hapa kati.
Unajua cha kwanza mimi sio legend, unajua Mimi sio legend, unajua.
Si ndio?
Ni vile tuliwahi utukutu.
Yani mimi bado tuna banana, unajua.
Si ndio?
Yani bado tuna banana na wategemee kazi nzuri.
For real.
Nadhani tu muda tu, na najua kila mtu yuko busy na mziki wake for now.
Kuna muda labda kila mtu yuko busy na kazi zake na vitu kama hivyo, lakini mashabiki wategemee mengi, wategemee kutoka kwangu, kwa sababu unajua kuna ile mtu anasema unajua huyu mablaza wa kipindi kile.
Kutokea kwako. Yeah.
No bro, mimi sio blaza wa kipindi kile. Mimi sio blaza wa kipindi kile. Mimi na banana na tuna banana, yani wao wakiachia na mimi naweka,
Na unaweka.
Naona
Ndio.
wakiachia na mimi naweka. Kwa hiyo yani tuendelee tu kufanya kazi, kila mtu aone kama kuna opportunity tugaiane, kama kuna opportunity ya kuweza kufanya biashara tuchekiane. So yani hivyo tupeleke game yetu mbali, kwa sababu mimi naamini kwamba kama mtu anaweza akatoka akaenda kwa mtu wa singeli akafanya naye ngoma kwa ajili ya kupata ile test ya singeli, basi mtu mwingine anaweza akaja kwa Steve RnB kwa ajili ya kupata test ya R&B.
Alright. Test R&B.
Kwa hiyo karibuni.
Tuzungumzie hapo Steve.
But they have to put some respect for you kwa sababu umekuwepo
Yeah, for real.
Yeah.
kitambo. Hiyo huo ublaza inabidi uchukue tu.
Yeah, for real.
Sema tu sio legend. Let's talk about it.
Yeah, mimi I'm not legend.
Tuzungumzie R&B yako sasa, Steve RnB. Wakati R&B inapotea, wewe ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Kwa sababu nimeona una kampeni yako ya Bring Back R&B.
Yeah, okay. Unajua kwa kipindi kirefu hapa kati nilikuwa najaribu ku study biashara yangu ya mziki kama msanii. Kuna muda nimekaa nimeona kwamba okay, vitu gani nifanye, umeona kwa ajili ya kuweka mziki wangu pale na heshima yake ibaki pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo niliona kwanza nitulie niweze kuangalia kitu gani nifanye. Hata ukijaribu kuangalia test ya mziki wangu wa sasa hivi unaweza ukagundua hilo, kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo Steve RnB ameweza kuongeza na kuweza kufanya kwanza quality na vitu vingi ambavyo vinafanya mziki uwepo hata uwepo kwenye rank pale duniani.
Kuna vitu umeviongeza.
So mambo ni mengi, lakini kuna mambo mazuri sana sana yanakuja, especially kwenye hizo collabo kama nilivyosema.
Sure thing.
Kuna collabo ambazo kali zinakuja, tunakuja na album ambayo inakuja iko njiani. Kwa hiyo hiyo Bring Back R&B ni sehemu ya kuweza kuwaambia kwanza mashabiki kwamba tunaendelea kufanya R&B na pia tutapita mikoani kwa ajili ya tours na nini, tour hizo za Bring Back R&B.
Yeah.
Kwa hiyo wategemee kumuona Steve RnB.
Kuna project mpya umekuja nayo hapa kabisa eh?
Yes.
Of course, tuna ngoma mpya inaitwa Majaribu.
Majaribu ni ya
Ni ngoma ambayo kama nilivyosema ni kati ya zile ngoma ambazo watu wanataka kumuona Steve RnB vingine. Ukisikiliza hii ngoma quality, ukisikiliza hii ngoma hata the way ambavyo imeandaliwa, niko na producer wangu anaitwa Risha BJMS.
Herish.
Tumekuwa tumefanya kazi ndani ya miaka 3 nyuma. Nimekuwa nafanya naye kazi zangu zote. Kwa hiyo hata ukisikiliza utaona. So mashabiki wakae tayari kusikiliza nyimbo nzuri Majaribu, na hii nyimbo ni ya mapenzi, lakini inaongelea zaidi jinsi majaribu yalivyokuwa mengi kwenye mahusiano.
Si ndio sasa.
Yeah.
Ba tunaisikiza muda sio mrefu hapa, tunaanza kulianza sala tatu la hip hop. Alafu tunasikiza chuma ya Steve RnB, alafu tutakuja kumalizana naye sasa hivi. Au kuna lolote? Dada wa Mbeya.
Tumalizane kabisa nafikiri. Mwaka 2020 ulikuwa zako, tumalizane sana gumu.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza.
96.8, 96.8 East Africa Radio, Musoma, Musoma. East Africa Radio, together tunawakilisha.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni East Africa Radio. Hii ni East Africa Radio.
Hiki ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi haina uduanzi. Planet Bongo.
Namshukuru Mungu kwa kipaji changu. Ready? Natamani mimi nitoke, siko happy, siko okay.
Nimepotea mengi majaribu, amenipa upendo wote, hakubakiza chochote, nahisi maumivu yake, haya majaribu. Jaribu, namuomba Mungu aniepushe na aibu. Nilidhani siku zote yako hivi, siku zote mapenzi kwangu yamepotea, najaribu hivi hali nitomana au nani anajua thamani haya mapenzi yalikuwa zamani, bado najaribu. Mara maumivu, sina haja ya kuigiza wala kuumiza moyo. Mengi majaribu, mara maumivu, sina haja ya kuigiza wala kuumiza moyo. Majaribu, mara maumivu, siko tayari kuigiza wala kuumiza moyo. Natamani mimi nitoke, siko happy, siko okay, nahisi kama nimepotea, mengi majaribu, amenipa upendo wote, hakubakiza chochote, nahisi maumivu yake, haya majaribu.
Planet Bongo.
Jaribu, namuomba Mungu aniepushe na aibu. Jaribu, jaribu, namuomba Mungu aniepushe na aibu.
That's Steve RNB. Bila shaka ile kampeni ya Bring Back our RNB hakika imepata mwendesha mashtaka mzuri.
Ehe, imeanza poa.
Yeah, for real.
Sema pia pongezi kwa Herisha. Yo, you, I feel kazi yako ni nzuri sana.
For real, for real.
Naisikiliza Majaribu hapa na feel that R&B, pure R&B. Unajua R&B it's not about his vocal peke yake, melodies and stuff,
Si ndio?
Yeah, for real.
hata beat pia.
Kabisa, nashukuru.
Hizi hasira unazipata wapi kaka?
Hizi ni inspiration tunazozitoa kwa bro. Bro yuko so talented, yani ukikaa naye huwezi ukajikuta mmefanya kitu kibaya, kwa sababu bro ana melodies kali sana, anaimba kwa hisia kali sana. Kwa hiyo nikipataga chord kali nikimpatia, najua yani hapa lazima tuue.
All right.
Na yani yeye ana represent muziki wa R&B na vile vile naweza nikasaisha vile vile. Yani sisi lengo sio tufanye R&B peke yake, tufanye kitu ambacho kina ubunifu ambacho mtu yoyote akikisikia, hata mtoto mdogo, iwe catchy kwake na tuweze kupata chochote kitu katika huo muziki.
All right.
Yeah.
Haina noma mkuu.
Lakini hadi sasa hivi si unaleta hela mziki huo?
Muziki unaleta hela, hata ngoma zake za zamani zile za sasa hivi zinafanya streams nzuri.
Sure.
Kwa mwaka tunachukua kibunda kizuri tu.
Safi.
For real.
It's good for the game.
Yeah, na kuna hizo tours tunaandaa, tunafanya vitu vingi tu.
Nasikia mzee wangu unapiga sana chakatu chaka. Unabamiza sana huko Bariadi wapi, taarifa zako wanazo.
Hatari.
Sometimes inabidi tutembee, tuonane na mashabiki. Unajua mimi kuna kipindi fulani nyuma sana hapo kati nilikuwa na matua sana nje na nini na nini. Kwa hiyo mashabiki wana kiu sana kuonana na Steve RnB.
Si ndio?
Yeah.
Ulikuwa unasema mwaka gani kuna nini?
Ehe, mwaka 2020 ulikuwa zako Australia.
Yeah.
Kilikupeleka nini kule na kimeongeza chochote kwenye muziki wako?
Of course kwa kiasi kikubwa naweza nikasema mziki umenipa heshima, umenipa nafasi, umenipa kukutana na watu ambao nilikuwa sijategemea kukutana nao.
All right.
Kwa hiyo ni vitu ni vingi. Kusafiri kwangu kwenda Australia ni kimziki, lakini nimeweza kukutana na watu wengi, lakini pia nimejifunza pia vitu vingi.
Exposure ni kitu cha muhimu, kujua duniani wenzako wanafanya kitu gani, kujua duniani wenzako wanafanya hichi na kile ni kitu cha msingi na cha muhimu sana, kwa sababu hii game ya sasa hivi ni ya dunia nzima.
Sure.
Unaweza ukafanya kitu huku leo alafu mwingine kule leo akakiona hata kwenye Instagram akakipenda kikawa kikubwa zaidi. Kwa hiyo yeah, hicho ndo kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwa ajili ya kuweza kutumia sana sana social media vizuri ya kuweza ku yeah.
Si ndio? Bwana, chochote cha kumaliza kuzungumza na vijana ambao wanasikiza Planet Bongo sasa hivi, vijana pia ambao wako na ndoto za kufanya huu muziki, lakini pia kuizungumzia pia kwa namna moja ama nyingine, kampeni yako itachukua muda gani hadi ikamilike?
Okay, so far tumeachia kazi. Mashabiki wategemee video, nadhani wiki hii itatoka, itakuwepo kwenye YouTube channel yangu, lakini pia wategemee kampeni hii ya Bring Back R&B itaanza specially kuanzia mwezi huu wa 7. Itakuwa inajumlisha mikoa kadhaa ya Tanzania. Tutajaribu kuipeleka sehemu yoyote ambayo watu watahitaji, kwa sababu mi najua kuna wasanii wengi wako huko mikoani wanatamani kufanya kitu kama, wanatamani kuwa kama Steve R&B, wanatamani kufika.
Yeah, sure.
Mi siwezi jua, natamani kutoa nafasi kwa sababu mwisho wa siku kuna mwingine anaweza akaenda mbali zaidi ya Steve R&B.
Si ndio?
Umeelewa?
Japo kuna wengine wanakuangusha, wanakuomba collab ila kazi hawachi.
Kwa hiyo ni vizuri ni vizuri labda mimi niwe ni sehemu ya yeye kupata nafasi hiyo kuonekana.
Kufanikiwa.
Kwa hiyo mimi nafanya kitu kama hicho kwa wale wote ambao wana nafasi na wale wote ambao wanataka kuonekana kwa namna moja ama nyingine.
Si ndio?
Yeah.
Bana, kuna lolote?
Bana, thank you for your time brother. Naomba hii Bring Back R&B isiishie hapa. Hizo album ulizotuahidi uzitoe. Sawa, ehe.
Yeah, of course, Rhythm and Business ni albamu ambayo inakuja.
Ah, ndo nafuata, inaitwaje?
Yeah, Rhythm and Business.
Si ndio?
Yeah.
R&B rhythm.
Lakini sasa mimi naombi moja kakaangu. Professional Jedea, naomba nipigie huyu demu alafu nigonge beat yake kakaangu ani breast hata na ile verse moja tu kaka. Sitaki verse nzima, nataka verse moja tu ile basi to feel the energy.
Unataka kusikia shubiru shubiru
All
Watu wajue hii bring
shubiru
right.
back our R&B ina maana kweli.
shubiru R&B.
Okay.
Professional, twenzetu.
Yeah.
Ladies and gentlemen, that's King
Aya, mambo hayo.
Oh yeah.
Steve R&B.
Shove it up, shove it on, yeah. Come on.
Let's go.
Niko ndani club, niko na huyu dem anadatisha, masela wanauliza nani anaitwa, niko zangu VIP nimekausha.
Hey. Come on, come on, come on.
Nasema jina Hanifa, alivyo mzuri anadatisha, masela wanauliza nani anaitwa, hii ni mimi nimekausha.
Hey.
Yeah.
Kuanzia wapi?
Kuanzia juu mpaka chini, huyu demu ana siri, hiyo
Hey.
Planet Bongo.
siri naijua mimi. Ni wengi kawapiga chini, ila sijui kwa nini, ila ye kanipenda mimi.
Yes, sir. I told ya.
Nasema niko naye huyu dem, popote alipo sifate.
Come on, come on.
Niko naye huyu dem, nakupata dhari bwana.
Hii ni Planet Bongo.
Niko naye huyu dem, popote alipo simguse.
Ai. Kutoka Mikocheni, Dar es Salaam.
Nasema niko naye huyu dem, nakupata dhari.
We. I sing along, say.
Nasema shubiru, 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 kambali naye.
Shubiru shubiru shubiru
Nasema
Wewe.
shubiru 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 shubiru.
shubiru, shubiru, hey, shubiru, kambali naye.
Wanashoboka, sharo, balo wanajipitisha. Wewe sikutaki bwana.